What's up mtazamaji wa Bongo News, leo bwana, story nzima inayo trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni hii ya vijana wawili wanaofanya vizuri sana, wanaofanya poa katika game la muziki wa Bongo Flava. Vijana ambao wamebarikiwa kuwa na vipaji vikubwa na vya kipekee, wana melody nzuri katika kuimba na katika swala zima la uandishi, wanakuwa na uandishi mzuri. Vijana hawa ni Tommy Flavor na Marioo. Of course wameachia ngoma yao kali sana, ngoma kali inaitwa Nakuja na ni ngoma ambayo inaendelea kutrend katika digital platforms mbalimbali na wasanii wakubwa sana wa muziki wa Bongo Flava wameweza kuiappreciate, na moja kati ya wasanii hao ni mtu mzima Ali Kiba ambao ndio CEO wa Kings Music na anamsimamia mtu mzima Tommy Flavor, na Tommy Flavor anafanya kazi pale record label ya Kings Music. Na of course wasanii hawa Tommy Flavor na Marioo ni moja kati ya wasanii ambao wanachipukia vizuri sana katika game la Bongo Flava na ni wasanii ambao wanatabiriwa kuwa moja kati ya wasanii watakaoiwakilisha Tanzania katika anga la kimataifa katika tasnia nzima ya muziki. Of course wasanii hawa ni wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kiuandishi na sauti hata melody, na wakilinganishwa na baadhi hata ya wasanii wakubwa wenye majina makubwa katika muziki wa Bongo Flava, hawa wasanii ni wasanii wenye uwezo mkubwa kuzidi baadhi ya wasanii katika muziki wa Bongo Flava ambao tayari wamekwisha kupata umaarufu na tayari wameshajulikana na tayari wameshajenga majina makubwa katika muziki wa Bongo Flava. Hawa wasanii ni wasanii ambao wameweza kutengeneza chemistry kali sana na ni moja kati ya chemistry ambayo imefanya poa sana katika muziki wa Bongo Flava. Of course wasanii hawa ni wasanii ambao watakuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika game la Bongo Flava ndani ya muda huu mfupi na ndani ya miaka michache ijayo. Wasanii hawa ndio wasanii ambao wataiwakilisha Tanzania Bongo vizuri sana katika gemu la muziki na katika tasnia nzima ya muziki. Of course hii ngoma imeenda viral sana, ngoma ya Nakuja, asikutanie mtu wala asikwambie mtu. Ni ngoma ambayo inaweza ikafanya mapinduzi makubwa hata ikazifunika baadhi ya ngoma za wasanii wakubwa ambao wameweza kuachia nyimbo zao katika siku chache zilizopita. Moja kati ya wasanii ambao wameachia ngoma zao hivi karibuni ni Diamond Platnumz na Harmonize, lakini pia hii ngoma ni ngoma ambayo itaweza kuwawakilisha vizuri wasanii hawa katika anga za muziki wa kimataifa. Wasanii hawa ni wasanii ambao wanatokea tu Tanzania, ni wasanii ambao kwa muda mfupi wameonyesha uwezo wao mkubwa na wameionyesha dunia uwezo wao mkubwa walionao katika tasnia ya muziki. Of course nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hasa unachotakiwa kufahamu ni kwamba mpaka muda huu ngoma hiyo toka iachiwe ina muda mfupi tu na ina masaa machache tu. Mpaka muda huu imeshaweza kufikisha views zaidi ya 50,000 katika mtandao wa YouTube na inatarajiwa kuachiwa katika mitandao mbalimbali au digital platforms zingine katika kipindi hiki kifupi kijacho. Of course mtu mzima Alikiba aliweza kuibariki ngoma hiyo na kusema kuwa Nakuja lyrics video Tommy Flavor featuring Marioo out now on YouTube. Weka comment yako, share na marafiki, muziki mzuri. Enjoy. Hayo ni maneno aliyoandika Alikiba katika ukurasa wake IG au Instagram akisifia hiyo ngoma ambayo inaitwa Nakuja kutoka kwa vijana hawa wawili ambao wanafanya poa sana katika mziki wa Bongo Flava. Of course Alikiba ni moja kati ya wasanii wenye majina makubwa sana ambao wana mchango mkubwa sana katika kukuza na kufanya mziki wa Bongo Flava uweze kukubalika katika mataifa mengine mbali nje ya Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika kwa ujumla. Kama unavyojua kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kuiheshimisha Tanzania katika tasnia nzima au nyanja za kimuziki. Na ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanaowasapoti wasanii wachanga au wasanii wanaochipukia katika gemu la Bongo Flava. Alikiba mwenyewe anafanya hivyo kwa vitendo na hata kwa maneno. Of course, ukitaka kufanikiwa lazima upambane, hii ndio siri ya maisha. Of course, kila kitu ambacho kukifanya katika maisha yako ili kifanikiwe, basi lazima upambane. So vijana hao wameonyesha kwamba kuna haja ya kupambana katika maisha haya ili uweze kufanikiwa katika ndoto zako ulizojiwekea katika maisha yako na unazotamani kuzitimiza siku moja, na hata siku moja ukitoka duniani, kwa sababu sisi ni binadamu, so watu au sio viumbe wanaweza kuishi milele. Of course vijana hawa wanakuwa wameweza kufanya legacy au wameweza kuacha legacy katika muziki wa Bongo Flava. Vijana hawa ni vijana wadogo tu ambao wameweza kupambana na wametoka katika familia ambazo ni za kawaida mno na zisizo na uwezo kifedha na hata kiuchumi. Ni vijana ambao wametoka katika maisha duni kama Marioo, huyu jamaa ni fundi garage, lakini pia ameweza kustuck au ameweza kustiki kwenye malengo yake aliyojiwekea na hatimaye ameweza kufulfill na ameweza kufanikisha ndoto zake za kuwa moja kati ya wasanii wakubwa wa muziki wa Bongo Flava, na hili amelidhihirisha katika uimbaji wake na jinsi ambavyo msanii huyu kwa muda huu anakubalika zaidi katika tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. Kwa muda huu ukiambiwa utaje wasanii wazuri au wanaofanya vizuri zaidi katika game la Bongo Flava watano, ni dhahiri kuwa huwezi kumwacha Marioo au ni lazima tu utataja jina la Marioo. Marioo lazima ni mmoja wapo kwa kuwa Marioo ni msanii anayefanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava. Of course kinachotegemewa au kinachosubiriwa ni kupata comments au mtazamo wa msanii mmoja mkubwa sana hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Maoni yake yatakuwa ni gani katika kuhusiana na hii ngoma ambayo wasanii hawa wameiachia, nikimaanisha Marioo na Tommy Flavor. Maoni yake yatakuwa je, ni maoni ambayo yanaisifia ngoma au ni maoni ambayo yanalenga kuchukulia ngoma kama ngoma ya kawaida au ni ngoma sawa tu na ngoma zingine ambazo zinatolewa na wasanii wengine. Ikumbukwe tu kwamba Diamond Platnumz pia ni moja kati ya wasanii ambao wana support sana game la muziki wa Bongo Flava na ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanaoheshimisha Tanzania katika nyanja ya muziki wa kimataifa. So far so good, mtazamaji wa Bongo News. Kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, please tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi tutakapokuwekea. Bongo News, the best media. Mina sign out.